Vilio na majonzi vimetawala katika kata ya Magugu, na hiyo ni mara baada ya kijana mwenye umri wa miaka 24 Amri Sadiki aliyeuawa na watu wasiojulikana kisha pikipiki yake kuibwa. Ndugu, jamaa na marafiki wanaeleza kuwa mwili wa marehemu ulikutwa kando ya mashamba ya miwa.
Kwa jina naitwa Omar Ramadhani Omari, ni mwenyekiti wa kata ya Magugu bodaboda. Hapa tuko kwenye msiba wa tukio la mwenzetu alichukuliwa na abiria akapelekwa huko kwenye mashamba ya Dodoma Transporter, wakaenda wakamfanyia unyama, wakamuua, wakamkatakata na mapanga, wakamchukulia pikipiki. Kwa hiyo hapa ndo tuko tunaomboleza msiba wake, ndo sasa hivi ni muda wa kwenda kuzika, ndo tunataka tuelekee kwenye kumsalia ili tuweze kumstiri mwenzetu. Kwa hiyo ni tukio limetusikitisha sana, yaani kwa kweli bodaboda tunanyanyasika sana na hawa majambazi. Yaani huwa mara nyingi wanatuchukua kama abiria, matokeo yake tukifika huko maporini wanatubadilikia, wanatugeuka, wanatupiga na kutuua na kutunyang'anya vyombo vyetu vya moto. Yaani marehemu wakati anachukuliwa hatukujua mazingira aliyochukuliwa. Yaani tulikuja tu tukaambiwa marehemu alipata abiria akaelekea kama njia ya kwenda Manyara Sugar, akakutana na mwenzake aliyomuona wakati anaelekea huko. Matokeo yake asubuhi akaokotwa ametupwa kwenye mashamba ya Dodoma Transporter kule, amefariki. Wamemkatakata wakamnyang'anya na pikipiki yake. Nafikiri ni muda wa kuanzia saa 1, kwa sababu saa 1 na dakika 9 ndo walipita kwenye lango la Manyara Sugar. Saa 1 ya jioni. Wamemkata mapanga mkononi, kichwani, usoni. Kichwani ndo majeraha makubwa sana. Ni kijana tu ambaye hana familia, kwa jina anaitwa Amri Sadiki, Abdi Sadiki. Fununu hatukupata mpaka sasa hivi, ila isipokuwa kuna utaratibu wa upelelezi ndo tunafuatilia. Mpango wetu kwanza, tunataka tuje tupeane, tuitane vikao ili tuweze kupeana elimu, ili kama tatizo lolote kama hili liliweza kuwa linahisiwa, yani mtu usiweze kumpeleka abiria sehemu kama hizo. Ili kwa matukio ya mauaji kama haya ni tukio la pili, ila kwa matukio ya kunyang'anywa pikipiki na watu kujeruhiwa ni matukio mengi tu huwa yanatokea kama hayo. Ila kwa matukio ya mauaji ya kinyama kama haya ni tukio la pili. Tukio la kwanza lilishawahi tokea Mbuyuni, kuna mjomba wangu anaitwa Ismaili Juma, pia naye aliuawa akachinjwa akachomwa na moto kabisa.
Kwa jina naitwa Yusufu Mohamed Juma, ni mwenyekiti wa bodaboda stendi ya zamani Magugu. Taarifa hii kwa mujibu wa tukio, taarifa imenipata saa 2 asubuhi, nimepigiwa simu na mwenzangu, nikapewa taarifa kwamba kuna tukio limetokea maeneo ya Dodoma Transport au Kichameda, lakini hatukuweza kufahamu ni nani aliyofariki. Tukabidi tuchukue hatua, tukakusanyana, tukaenda kituo cha polisi kutoa taarifa. Tukafuata uongozi, tukaenda ofisi ya kijiji, tukapewa barua, tukaenda tukumtazama mwenzetu. Bahati nzuri tukamfahamu ni mwenzetu anaitwa Abdi, anayefanya kazi ya bodaboda stendi mpya. Basi tukasubiri mpaka askari alipomchukua, tukampeleka mochwari na kumrejesha nyumbani Magugu. Marehemu ni mstaarabu, mpole, hakuwa na makuu na mtu yoyote wala hana visa na mtu yoyote. Kwa mujibu wa taarifa waliokuwa naye karibu, anasema kwamba pia aliondoka akamwacha hapo kazini, naye pia alikuwa amepata abiria akaondoka akamwacha. Lakini baada ya hapo wanasema alikuwepo mpaka mida saa 1 na alikuwepo. Kwa sisi kama bodaboda limetutishia amani, pia ni tatizo kubwa ambalo limetugusa, limetutishia amani kwa pamoja, na pia tunajaribu kujiweka pamoja tujadili, tuone namna gani tunaweza tukajisaidia kuhusu tatizo kama hili lisitokee tena mara ya pili. Ndio.
Kwa jina naitwa Shabani Ali, jina maarufu naitwa Bwana Ulamaa. Ni mwakilishi kutoka kijiji cha Matufa. Ninafanya kazi ya bodaboda. Msiba huu ulitusikitisha sana, ulitusikitisha sana nilipopata taarifa hizi. Nilipata taarifa jana mnamo wa saa 1 kamili asubuhi. Nilipigiwa simu na mpita njia alikuwa akielekea kupita kwenda Kichameda. Nilipigiwa simu bwana kwamba kuna ndugu yenu bodaboda mwenzenu kafariki huku, amekatakata mapanga na pikipiki imeenda. Tulichoshuhudia hapa ni ufunguo na kiatu kilichokuwa katikati ya barabara. Ila mtu huyu nahisi katika ile mparangano alikuwa amekimbia kama hatua 15 kutoka barabarani kwenda katika hali ya kujihami.
Akawa ameenda kuuliwa umbali kidogo. Taarifa zile zilitushtua sana bodaboda, nikaanza kupiga simu kwa ndugu jamaa na marafiki, tukaungana bodaboda kama bodaboda, tukaenda kushuhudia tukio lile. Tulifika pale tulipata masikitisho makubwa sana, tulihuzunika sana. Tukaanza kupiga simu, kusambaza simu kwamba mtu huyu atakuwa ni wa wapi. Bahati nzuri Allah akatujalia tukamfahamu kwamba ni wa Taifa Njema, ni bodaboda Magugu, bodaboda mwenzetu, tunashirikiana kwenye kazi mbalimbali. Na tunaomba kama si bodaboda tuna vikao tutakavyokaa kwamba kuangalia namna gani, maana tatizo hili limeshakuwa ni tatizo endelevu, sio ndo la kwanza wala sio la pili. Tunapigwa visu, tunanyang'anywa pikipiki. Kwa hiyo tatizo hili bado endelea kwa upande wetu si bodaboda, inakuwa ni changamoto kwa kweli. Labda hata kama serikali inatusikia, tulikuwa hapa bodaboda tunahuzunika katika huu msiba, watu waangalie kwa jicho la pili. Kazi ya bodaboda ina changamoto kweli kweli. Abiria anakuja ameshuka kwenye gari, amekaa begi yake safi, akwambia bana nipeleke sehemu fulani. Unaambia mimi ndio ni abiria safi nini? Unajua si wengine tupo kwenye mikataba. Tuna mikataba, tuna familia, tunafanya kazi ya bodaboda. Kwa hiyo kumshakia abiria kwamba huyu abiria atakuwa kwenye hali tofauti inakuwa ni ngumu. Si ndio ndugu zangu eh? Kwa hiyo bana, unampakia abiria kwa kujua tu ni mtu salama, utafika atakulipa pesa yako, unarudi nyumbani kuendelea kulea familia, lakini hatima yake ya mwisho ndivyo tunauawa kinyama kikatili. Kwa kweli imetusikitisha sana sisi kama bodaboda, tumeumia sana.
Mwenyekiti wa kijiji cha Sarame ulipozikwa mwili wa marehemu Joseph Bura anatoa wito kwa madereva bodaboda kuwa makini wanapobeba abiria.
Wamiliki wote wa pikipiki na waendesha pikipiki, kwa dunia leo hakuna ambaye hawezi kuendesha pikipiki. Hebu tujaribu kuchukua tahadhari wakati unasafiri. Bodaboda ni waase sana. Mwenyekiti upo eh? Haya mambo yanajirudia Magugu sio mara moja. Sijajua mnachukua tahadhari gani. Lakini kwa nafasi hii niombe, ikifika kama umepata nani abiria wa mbali, bora ubebe mshikaki. Bora uwaambie uongozi wako naondoka naenda mahali fulani, na viongozi basi na wote muwe mna taarifa za huyo anayeenda mbali. Tusiharakie kwenda kuchukua abiria haraka, unapata pesa lakini unaenda kupata matatizo. Kwa hiyo tuchukue tahadhari hiyo wakati tunapata abiria, na pia unaporudi utoe taarifa kwamba nimerudi. Kijana akiondoka kwenye familia yake anajua kwamba familia anajua huyo ameenda kutafuta. Wa bodaboda anafanya kazi mpaka usiku. Familia haina habari kama huyu taarifa imefika saa 2, mtu kawa tangu saa 2 asubuhi, saa 2 jioni, taarifa inapatikana saa 2 asubuhi. Sasa kama angelikuwa amepata safari ya kwenda Masware, akatoa taarifa kwa wenzake, hata kwa familia, jamani naenda Masware, angalau watu wangechukua tahadhari, wangeanza kuuliza mapema. Kwa hiyo kwa sisi tuliobaki tuchukue tahadhari wote, maana mwisho wa siku tutakwisha. Lakini kwa wazazi pia tujitahidi sasa kuwa karibu na vijana, tusiwaache tu wanaenda, kwa sababu mwisho wa siku pengine ndo hao hao kuna wabaya wako hapo hapo katikati yao, ni watoto wetu. Lazima tuwe karibu na vijana ili tuwalinde, ndio taifa tunalolitegemea.
Taarifa tungejiandaa, mimi si walaumu, ila tuchukue tahadhari kwa wakati mwingine. Tuchukue tahadhari kwa wakati mwingine. Lakini kwa ushirikiano mliouonyesha mpaka sasa, nikiangalia nimeona vijana wa bodaboda wanachokifanya kule, nimewapongeza. Endeleeni kushikamana hivyo. Lakini pia sio kwa ajili tu ya tukio kama hili, hata kwa matukio mengine yakitokea, jaribuni kushikamana hivyo hivyo. Ona itoshe haya machache leo yazungumza. Wabillahi taufik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.